Kiwa tunakwenda kuisogeza sogeza sehemu yetu safi kabisa 36 katika bonge la jabari safi The Track. Tunarejea tena katika habari njema kwa upande wako wewe yule mpenzi na mdau wa Mafia Respect Studio. Habari zote ambazo zinakuijia ni habari kwa ajili yako na huwezi kuzipata kama sisi hatujaweza kukupasha na ukaweka katika akili yako. Ukiwa unaendelea kupata moja kwa moja kigongo hiki hapa The Track katika website ya mafiarespect.com, basi tena tuna ujio mkali kabisa wa kuweza kupata app nyingine safi kabisa ambayo pia app hiyo itakuwa na mashine zipatazo zisizopungua kama 6 kila wiki, ambazo mashine hizo zitatoka kila wiki. Inamaanisha kwamba gharama yake itakuwa ni kichere sana. Utalipa shilingi 10,000 bila change kila mwezi baada ya kumalizika. Inamaanisha kwamba utalipia gharama shilingi 10,000 kila mwezi na utatarajia kupokea madubwana kwenda mbele, movie ama series zipatazo chini ya zisizozidi zisizopungua 6 kila wiki. Sasa nafikiria kwamba si wakati wa kuweza kushangaa tena. Utapata maelekezo ya kutosha. Endelea kutufuatilia vyema zaidi katika habari hii kwa sababu yajayo yanafurahisha wala sio huzuni kwa upande wako. Bwana, asante sana. Tukisema mbele ni mbele yao kweli. Wakijipendekeza mbele mzee mwenzangu, sisi hatujai kuwapaka poda hata siku moja. Tunapita nao, watajua wenyewe. Yapo sasa ni episode yetu safi kabisa 36 katika bonge la jabari safi zaidi iweze kuita The Track. Ngoma inazidi kunuka kiwango sio kawaida. Ngoma ni viwango vya hali ya juu, ngoma vya ukweli kama ambavyo nishakujuza. Ziko mashine nyingi ambazo pia natumaini katika episode ambazo zifuatazo mbele utaweza kupata advertisement ya picha ambazo pia tunakwambia utazipata katika hapo, ili ujue kabisa kwamba yaliyomo yamo. Ni shughuli, yani ni danger. Ni wewe tu kwa sasa, labda uchoke tu mwenyewe, maana madudes, madubwana, mavitus yako jikoni na tayari yanachemkia. Ni 36, ngoma ni hii hapa pale tulipokuwa. Hebu na kusi twende sambamba. Oda. Ngoma ni hapa 36. Tukisema 36 ni 3 kwa mbele unaweka 6 double ni 36 inamaanisha. Sasa jamaa akiwa hapa aliulizwa kuna kipi ambacho nakihisi? Akamwambia Dingi, nafikiri ni muda wa kuchoma ndani ya gari kusudi tuweze kuangalia, maana kama kuna ishara ambayo inaonyesha kuna jambo, yani kuna kitu kinatokea. Mwamba akakamata jipu yake, sasa anajisogeza katika eneo la tukio kwa sababu pia yeye mwenyewe anajua nini kinachofanyika siku ya leo. Huko nako na wao jomba akapata ishara, ikabidi kupeleka ripoti kwa madam.
多行。
Mwambie mama, kidogo ni kama kuna kaupepo kanapiga ambako hakajulikani.
就怕
Kaupepo haka kanakuja kwa kujimix kidogo. Ishara za ajabu zinatokea.
兄弟干嘛去？
Wewe jamaa vipi, umeona ondoka? Wakati hapa inaletwa matunda aina ya coronut na ikaletwa ngoma kubwa. Hizi mara nyingi ngoma zikiliaga hivi huwa ni siku maalum ya kuweza kuwaenzi waliodedi, yani mashujaa na viongozi wakubwa. Vijana wote wasone jambo kina machoko mjuzi wa pamba wa kulichombe ilibidi wasogee mbele pale. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana, naambiwa ni siku ya kumuenzi Bwana Qiao Hangsheng Rida aliyekufaga kipindi cha yani miezi kadhaa iliweza kupita, lakini yule jamaa hajawahi kufaga, yuko anaishi.
哎，这
Mbona sile kuna nini? Ambie usiulize. Hapa ni ibada kwa ajili ya kumkumbuka shujaa wetu, na wewe ndio utakwenda kuwasha hizo udi.
让你跪下就跪下。
Tafadhali kuwa serious. Basi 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 basi. Hiyo ni ibada ya kumwenzi dingira dingi Bwana Qiao Hangsheng. Sasa inspector naye kumbe bado anajua yule jamaa amekufaga. Jamaa hajafa. Jamaa ana survive. Sasa mbona kaninyang'anya sasa? Wewe piga goti, hakuna kunyanyuka hapo.
既然
Ni askari lakini mtu mwenye masiara mengi, kwa hiyo anamuendeshaga kimongo kinjereki, yani kituten. Ataka staki.
还干什么呀？
敬茶，
Kuna kitu mama huyu alikiomba Yaani ni kikombe. Hii ni kawaida yao bwana. Wakiwa na waenzi watu waliokufa lazima unywe kidogo unywaji.
我试试烫不烫？
Na yeye ndo analazimishwa kuliongoza tukio zima, Inspector Liao Shengui. Baada ya kugonga hiyo, basi na mama naye kidogo akaomba. Yadede.
差不多。
Ha, vipi iko poa? Nafikiri imekwenda sawa hii.
各位兄弟，
Sasa tunavunja kwa kumwaga chini, inamaanisha kwamba tunashiriki pamoja. Ng'ombe ikapigwa chini, afu watoto akatoka nje. Eh bwana. Da. Ubibie ni mjelajela.
走哪儿去啊？
Jomba, mchezo shaisha, ibada imeshakwisha. Ibada gani endeshwa kiboya boya hivi jamani? Oya, ishaisha hiyo. Tuondoke.
摔杯子？不是你，
Da. Achana huko. Tunampata mzee wa kazi Hang He. Eh? Alifika katika eneo moja kwa asili iliyokuwa kubwa sana. Kumbuka bado yupo ndani ya ile jengo kubwa ambalo ni jengo ambako pia alikuwa akiishi mzee wa kazi. Wanaweza kumuita Bwana Kuya Hangsheng, ambaye sasa tukasema ndio mmiliki halali, ambaye kwa sasa jengo hili liko chini ya uongozi mkali wa madam. Sasa jamaa akiwa katika chumba kimoja akawa ameweza kukutana na bonge ya picha ya mwanamke anaweza kumpenda. Ndio hivyo, moyo haunaga yani moyo hauna macho, ukiamua kudata una data tu. Namna gani? Basi alipofika hapa akawa anajaribu kuchunguza chunguza baadhi ya vitu, alifungua bonge ya sanduku moja.
会吧？
Alikuta kuna vitu vingi vimefungwa pale. Je, hivi ni vitu gani? Ama ndo zile hazina za taifa? Anashika tu mara ghafla na kamatwa mzee, alipigwa moja nzito. Eh bwana.
怎么又是你啊？
Kwa nini uko hapa?
又是
Nikuulize kwa nini uko hapa pia?
你，越难
Wameingia kwa pamoja hao.
我越
Akamwambia sasa leo sitokuacha.
交出来，
Mara nyingi umekuwa ukinizidi. Sasa ngoja nikuoneshe. Ikabidi wapigane mzee, ikabidi ngoma kamatane sasa. Lakini binti ni mwepesi mzee wangu, alafu yuko na spidi kuliko upepo unaojua. Sasa huyu jamaa kumbuka aliwahi kupewa dawa kwamba ukinywa hiyo dawa unaweza ukafight na yule mtoto wa kike, la sivyo anaweza akakutoa kende zote. Eh bwana. Sasa jamaa akabeba cheni kupigana, ziko nyingi, na yeye akampa binti ya kwake.
全是假的。
Sasa unapigana kwa sababu gani? Kila mmoja nayo ya kwake. Binti akasema mimi naitaka nione huyu jamaa. Binti tazama anavyotembea.
带人过来，围剿。
Oya, tuondoke zetu. Mwamba hata haelewi bwana. Agundua kumbe hakuna jambo lolote kule ndani katika ile maboksi, ilikuwa ni feki tupu. Mama na kikosi chake, kikosi cha mizinga, kikosi cha wazee wa udandala, wanalikatiza daraja mzee wangu, wanaogopeka mtaani. Watoto wa vijana wadogo wadogo wamechafukwa, wako shazi, yani ni wakushato. Yuzi amevaa kigentleman. Sasa inaonekana kuna mtu ambaye anaweza kutafutwa hapa kwa siri ndani. Bwana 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 we. Habari ni nzito kama nilivyokujuza, ngome inakwenda kupambazuka, sio mchezo, yani sio kawaida. Jaribu kupekeshanua ndani chumba hadi chumba, eneo hadi eneo. Sasa binti sasa akajikuta ameingia katika chumba cha siri ambacho chumba hichi alikuwa anakitumia sana Mr. Qiao Hangsheng, na ana picha za utotoni za huyu binti. Wewe binti kuziona tu zile picha hakika alipagawa. Anakumbuka vijana wawili, yeye akiwa ni mtu wa tatu. Alijikuta kichwa inayumba,
你怎么了？
我要去找，我要去找他们。
anapagawa, anataka kuondoka, mara ghafla jamaa anamzuia, wewe yuzi, ni shida? Binti kichwa inampasua, ni aje? Kitendo cha kuweza kuona zile picha za miaka nyuma iliweza kupita, binti huwa anapatagwa shida kwelikweli, akajikuta amekata moto pale pale. Yaani TANESCO akachukua umeme katika mwili wake. Alizimia kiufupi, kwa lugha safi kabisa Kibantu. Lakini tukitoka katika upande huo, mama sasa kuna sema alikuwa anatakiwa kuweza kufika leo. Yaonekana kuna jambo ambalo linatakiwa kuweza kufanyika tena la kibabiro, sio mchezo. La kitabe. Na yule inspector yao wapo naye. Jamaa anapelekwa pelekwa tu kimangoto. Pelekwa pelekwa tu kidubu. Kutana mwamba mmoja kwanza amepinda na hiyo gharama kwenye shavu.
了，
Ina maana
怕
Dingi akauliza, umekuja na watu wako wengi sana, kuna usalama?
青我会吩咐兄弟们。
Nafikiri ni muda mrefu sana tumeshindwa kutokuwa na maelewano.
谁说壳里？
Ambaye jamaa, hatupo hapo kwa ajili ya kumbembeleza mtu yeyote. Hapa mchezo ufanyika, atakayeweza kuwa shujaa ndiye ambaye atakayekuwa anatoa heshima kwa kundi la mwenzake.
怎么着？这么大的喜事儿都不
Sasa hebu tupe kijana wako mmoja aweze kutuonesha uwezo.
哎，我们青云社的家务，
Kwa nini uko faster sana jomba? Au kwa sababu hujibiwi? Akala kofi, lakini jamaa kaikataa. Ah, we. Watu wakatoa pipe pale pale. Sasa jamaa anashangaa.
娘的家
Kuna nini kinachoendelea hapa? Yaani jamaa anaonekana ni kama amevamia kwenye harusi hivi. Alafu nafika muda wa msosi, msosi sahani inapelea kwake, wengine wote wanapata sahani.
包种，
Inamaanisha hakwenda kwa ratiba kamili.
青云社是真他娘的没人了吧？干脆把你们
Jamaa akazungumza, jamani, kumbukeni mimi ni inspector, ni askari. Naweza nikawapiga ndani wote. Anayeongea hapa ni askari, mtoto wa mkuu wa kituo.
堂主廖生啊，这不，
Kwa hiyo acheni masuala ya uboya. Ina maana mama amekuja na askari hapa, si ndio?
我说你养养玩玩就算了，
Ndio plani yako uje na askari hapa.
去欺辱，
Mbona makubaliano yetu yakuwa hayo?
说这女人不成事儿啊！
放你娘的狗头屁！
Eti kaja na askari. Sasa jamaa kazidisha madharau, pipe zikamtazama. Lakini jamaa Liao Shengui akamwambia, jamani, haina haja ya ugomvi. Nimeshajitambulisha, mimi ni Inspector Liao Shengui, ni mtoto wa mkuu wa kituo. Kwa hiyo amani kwanza mkuu, amani ni muhimu.
当然不，
Hapa tupo kwa mazungumzo. Hajamalizia akatekwa. Wakiwa pipe mzee mkubwa ya moto. Sema shi. Kabla hujasema shi yule mzee shata ubongo shasambaratika. Ala. Anasema mkuu. Jamaa anaikoki huwezi amini.
也会代表
Sema mkuu bana, hebu tafadhali bana, mimi familia inanitegemea.
老大，我见
Askari gani muoga hivi? Jamaa kana nongonezana.
挺长，
有见识，
Anachokwambia ni kweli huyu. Basi wagundue jamani hakuna kitu.
你是
Jamaa jamani kama amesalimika. Jamani manyemera mzee wamekunywaga sumu ya mamba kuna deki wakinyosha amenyosha.
的公子啊！
Lakini baadaye jamaa alisema kwamba hakika hongera sana inspector.
你会
Unajua kutengeneza amani na unajua kuilinda amani.
过呢？这码头的
Bila shaka makubaliano yetu yaliyoko hapa sio kwamba ni ya vita, ila tuna michezo kadha kadha tu ambayo leo tunataka kuweza kuifanya ili kuweza kujua ni nani ambaye anaweza kawa kiongozi na nani ambaye anaweza kawa anamsalimia mwenzake na vijana wake.
敢下着油，
廖堂主，
Sasa mama anamwambiaje? Wewe ndio utakuwa utafanya huo mchezo.
廖
Yaani pale kuna bonge ya tunasema ni kalai imechemka ya moto hatari.
我们
Sasa yeye jamaa akatoa kijana wake mmoja, asema lakini mkuu mimi, wacha ujinga. Hakuna kuogopa, amri ni moja. Fanya hiki ambacho nasema. Huku nako mama na mkoki Liao Shengui ni muoga. Lakini anaingizwa kwenye mchezo ambao haujui, maskini wa Mungu. Kwa jamaa cha kutetemeka, kumbuka ni askari. Kuna deki. Alitaka kuzima. Ndio wacha ujinga. Unazimiaje macho yako yanatazama mbele? Haya. Tukiachana katika upande huu sasa ni upande mwingine kabisa. Binti Yuzi ndo anapata fahamu zake. Akitazama mbele anamuona mwamba huyu hapa, anamtazama kwa uangalifu sana. Uko salama? Uko salama?
要是没事就走。
Kuna shida gani inayokusumbua?
啊，盛辉君呢？
Anasema ni nini ambacho kimetokea na niko wapi hapa?
今天海河帮和青云会约在码头。
Anasema sijui nini kilichokuleta hapa, lakini ajabu kweli umefika ndani ya hiki chumba.
帮主。
Ni ghafla tu umepoteza fahamu zako.
下油锅。
Binti alipagawa. Sasa anachomoka kuweza kusepa. Hii ni mahabara ya bwana Qiao Hangsheng ambayo alikuwa anaitumia kitambo hiko. Na ndio mahabara ambayo ilitumika binti kumtengeneza hadi amekuwa mtu ambaye mwenye nguvu ambazo si za kawaida. Achana hilo, tunampata bwana Hang He. Yaani position zake huyu jamaa anazijua mwenyewe. Yaani ni kama mtu ambaye anavizia dem. Kwamba unajikuta unamkuta tu katika mazingira ambayo hataeleweki mara hapa mara pale. Sasa ndio mipango ya huyu Hang He.
部的力量，
Basi alifuatwa na mzee akamwambia bosi anakuhitaji kwa muda mrefu hujaonekana nyumbani.
司令部。
Tarajio lake upo salama, kwa hiyo tafadhali sana nenda nyumbani kafuate amri yake. Basi bwana, jamaa akawa amezama ndani ya chuma. Sasa sijui kama anakwenda kwa boss ama aidha anakwenda kumsaka mkali unaweza kumuita Zheng Jiang, ama labda anamtafuta kipotabo wake kimama kile ambacho amekipenda kutoka kundumbura kumoyo kumatema. Hapumui, roho yake ni furu kucheza jeje zidi ya yule mwanamke. Mimi sina cha kusema katika hili, ila tu nina mengi ya kuzungumza kwamba mwisho wa 36 ndio mwanzo wa 37 katika episode inayofuata. Wanaita The Track bwana. Ngoma ni hapa mbele mbele yako inakujia.
到原地，让人不得不去面对回忆。